Na mjasiriamali Mtanzania Yasinta ambaye yeye siku za mbeleni ataenda Marekani kwenye mradi ambao kaanzisha Rais Obama kusaidia vijana wa Afrika ambao waweze kuweza kuongeza ujuzi kwenye mambo wanayofanya, na yeye anaenda kama mfanyabiashara.
Kwa anaweza kwenda www.hedhisalama.com au hata akiandika hedhi salama tu, akigoogle hedhi salama, then itakuja hedhi salama.
Labda kwa kumalizia tu fasta fasta, Marekani mnaenda kufanya nini hasa?
Marekani huu ni mpango ambao unasaidia kumfanya kijana aweze kuendelea vizuri katika ile track ambayo yupo. Kwa mfano kama mimi naenda katika track ya business and entrepreneurship, ina maana pale nitaenda kujifunza uongozi, maana mimi ni managing director, kwa lazima nijifunze uongozi, natakiwa kuongoza vipi, lakini pia nitajifunza natakiwa kufanyaje ili biashara yangu iweze kukua, pia kupata network za watu wengine ambao wanaweza kutoa support zaidi katika ile biashara yangu nitakapokuwa naifanya, kwa sababu naamini mimi biashara yangu hainisaidii mimi peke yangu, ila nasaidia na Watanzania wengine.
Kweli.
Yeah. Kwa hiyo mimi nafanya biashara ambayo hainifaidishi mimi peke yangu, lakini inafaidisha na Watanzania wengine. Kwa hiyo pia nipate uwezo wa kupata wawekezaji wengine ambao watawekeza, basi hawa Watanzania watapata hizi taulo kwa wingi na zitakazokuwa zinawasaidia. Tutadumisha kipato, tutadumisha, mwanamke atajisikia kuwa comfortable anapokuwa katika hedhi, mambo ya kukimbia tena yanakuwa hamna.
Yasinta. Karibu sana bwana. I hope labda usiondoke.
Asante.
Na leo natoka kwa Bwana Oliver Kubaga, anakuambia ukishikwa mkono shikamana, ukibebwa ubebeke, ukisaidiwa naye jisaidie. So leo hiyo unapewa msaada fulani, unapewa hela, next time unataka tena, na wewe jisaidie mwenyewe, au sio? Ni leo ndio hilo hapo hiyo. Kwa crew nzima najua kuanzia ufundi, kuanzia kupiga picha Oliver Kubaga na ndio pia anadirectia na kuswitch kazi nyingi sana. Kwa crew nzima na kwa mgeni wangu Yasinta na kwa wewe ambao unasupport vijana wa Tanzania, kwa upande wako lolote unalofanya kusupport vijana wa Tanzania, shukrani sana kwa kipindi hiki. Na kumbuka kipindi hiki kipo online pia kwenye millardayo.com, kwenye samichuzi.blogspot.com, kote kote, na kwenye YouTube pia unaweza kuangalia. Mpaka next time, naitwa Anganile. Peace and love. I'm out. Kipindi hiki ni kila Jumamosi saa 3:30 usiku. Always take two.
What you want, be what you want.